Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Lengo kubwa la kukutana na wazee na viongozi hawa wa dini, kwanza nijitambulishe kwao na nipate kujifunza kutoka kwao. Mimi nimeteuliwa hivi karibuni, kwa njia ya kwanza ambayo niliamini kwangu itakuwa sahihi ya kwanza kuifahamu wilaya hii ya Mpanda, kwanza ni kufahamiana na wazee na kufahamiana na viongozi wa dini na kujifunza kutoka kwao. Na huu ni mwanzo tu wa kundi la kwanza lilokutana nao, tutakutana na makundi mengine katika hali ya kujifunza na kuitambua wilaya na kutambua kama kuna changamoto na kero na namna ya kuzifanyia kazi. Mojawapo nilichojifunza, kwanza Mpanda hatuna njaa kutokana na kauli ya wazee. Kwa sasa mimi lengo langu ni kuona chakula wanachovuna kinapata kuhifadhiwa na kinapata masoko pale inapohitaji masoko, lakini na wao wana wajibu wa kuhifadhi akiba ya chakula ambacho kitapatikana. Kwa hiyo nadhani hili ni kubwa, nikotoka kulikuwa na changamoto ya chakula, nadhani kutokana na mazingira ya eneo husika. Hakuna maendeleo bila elimu. Huwezi kufanya chochote, hata mkulima anayelima kama hana elimu hawezi kuvuna vizuri. Chochote utakachokizungumza lazima ugusie elimu. Ndio maana nikazungumza nao na imenipa faraja kuona wananchi wa Mpanda wana mwamko wa elimu. Kwa kazi yangu kubwa itakuwa pengine kama kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zipo kwenye elimu, ndo tutapanga kwa pamoja namna ya kuzifanyia kazi, kwa sababu mimi naamini bila elimu huwezi kupata maendeleo wala mafanikio. Lakini swala la kilimo, huwezi kufanya kazi ukiwa na njaa. Kwa hiyo ni lazima ushibe ili uweze kufanya kazi, lakini ukiwa na njaa pia hata uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo. Ndio maana nimezungumzia pia swala la elimu, na sina maana kwamba sekta nyingine ambazo sijazigusia kwamba hazina maana, zote zina maana. Sekta ya afya, zote, hakuna sekta isiyokuwa na umuhimu. Kwa binafsi natamani kuona mabinti wanafikia ndoto zao. Kwa kikubwa ambacho nitakifanya kwa kushirikiana na wenzangu, kwanza kutoa elimu kwa jamii husika, watambue umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike, watambue athari za mimba za utotoni, kwa sababu ukishapata mimba utotoni hata shule nayo inakuwa ni changamoto, japo serikali inatoa fursa upande mwingine, lakini hizi mimba za utotoni ni tatizo kubwa ambalo na mimi kama mwanamke, sasa nafasi ya mkuu wa wilaya, pia kama mwanamke na wajibu wa kusimama vizuri na kusimama kidete kuwatetea mabinti waweze kupata elimu. Na njia kubwa nitakayofanya ni kutoa elimu. Elimu ikishindikana, tutasimama na sheria kwa wale wote wanaohusika kuwapa watoto mimba za utotoni ambazo zinawafanya kukatisha ndoto zao.